Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa bado na Zuchu. Mapicha kama alivyokuambia bwana, haya akaweza kuyaposti ni mengi kwelikweli. Na maoni ya watu kiukweli yanakuwa mengi kwenye hizi picha ambazo Zuchu bwana akaweza kuziposti. Huyu hapa anasema hizi picha miaka 30 mbele wajukuu zetu wataziona kama sisi tunavyoziona picha za bibi zetu. Huyu akaja akasema mrembo Zuchu. Slide namba 11, Sweet Tanzania. Usikasirike sawa, tunakupenda sana. Huyu akaja akasema Zuchu, shemeji yetu wa taifa. Anasema utasema sio Mpemba vile, mke halali wa kwake Diamond Platnumz. Last slide nimeipenda mikono, anasema mikono no Shasta. Ana mara gani huyo? Mke wa Simba anasema gorgeous, maadui zako waendelee tu kuteseka. Huyu akaja akasema niite nije nikutengeneze garden yako vile upendavyo wewe. Okay, Zuhura nakupenda sana. Huyu akaja akasema ikumbuke kesho yako, mitandao na umaarufu ni vitu vya kupita tu Zuchu. Huyu akaja akasema I love you, kwamba I love this black beauty girl. Huyu hapa anasema kwamba ufanye uzae sasa. Maana kama ni ndoa ushapata. Huyu akaja akasema huyo binti mimi nampenda sana. Huyu anasema kwamba unanivutia vile ambavyo unapambana kukua katika muziki. Anasema your music is pure vibe. Keep blessings us with hate. Huyu akaja akasema we na Simba hamjapanga kutusababishia mtoi. Huyu akaja akasema kwamba so by the way watu wanaulizia sana hapa kuhusu mtoto. Huyu akaja akasema kwamba anakuja kama cha usiku hivi alafu anakataa. Mavazi aliyovaa yanapatikana dukani kwetu. Hello Amanda. Huyu akaja akasema sawa mke la Masimba. Anasema msalimie Tom kaka, mwambie tumemisi nyimbo zake akiandika. Huyu anasema kwamba Amanda kwenye 1 na 2. Huyu hapa mwingine anasemaje huyo? Anasema kwamba huyu ndio Masharafu. Huyu akaja akasema this look is so top tier. Anasema kwamba umepona ugonjwa wa kujikuna. Jamani. Huyu akaja akasema mtoto mzuri sana, hicho kiatu kama kuna sehemu nishakiona hivi. Anasema Zuchu na azima laki, ni azima 200,000 nadaiwa kodi. The Queen of WCB. Bado dakika chache tu jasusi la mbinguni liingie live. Anasema uchungu wa kweli ni pale unapoanguka sakafuni ukiwa peke yako, ukimlilia Mungu bila maneno, machozi pekee ndiyo yanayozungumza, lakini hata hapo Mungu yuko karibu kuliko unavyofikiri. Hakuna kilio kinachopotea bure. Atafanya njia, endelea kusubiri, wakati wako utafika. Na huyu akaja akasema mchumba wangu.